Kampuni ya Devki ambayo pia inamiliki kampuni ya simiti ya Simba imezindua mpango wa dharura wa lishe shuleni katika maeneo yanayokumbwa na ukame katika kaunti za Kwale na Kilifi ili kuwawezesha watoto kuendelea na masomo licha ya tatizo la ukame linaloendelea. Peter Paul, mkuu wa utawala katika kampuni hiyo, amesema watatumia shilingi milioni 5.5 kila baada ya miezi miwili kutoa msaada wa chakula kwa shule zilizo katika maeneo ya ukame.
Today we have brought maize, beans, oil, salt, plates and spoons. And I think which is sufficient for them to feed them more than 2 months. And as they are winding, as they are, they'll be completing the materials. I request school management to inform us a week before so that we can top up for the next 2 months.
The greatest challenge of the moment right now is keeping the children at school due to the hunger that is experienced all over the country, specifically this area of Kilifi and Maireni. As we all are aware that the rains failed and most of the parents are actually farmers who depend on tilling lands. So this food, this aid is going to go a long way to improve performance in our school, in that children will be present at school on daily basis. And other than that, it is going to boost the morale of kids being at school and also ensure that the performance of the place is elevated to the next level.